Naitwa Hawa Mwaifunga, ni mbunge natokea mkoa wa Tabora. Bajeti ambayo imesomwa kiukweli imenigusa sana kwenye eneo ambalo mama ameamua watoto ambao wanakwenda form 5 na form 6 na wenyewe iwe ni bure kama ambavyo imekuwa kwa watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Na kwa sababu gani? Nimeona kuna changamoto kubwa sana. Mimi mwenyewe kama mbunge hapa nikikwambia, nilikuwa tayari na message za wazazi wakiomba niwasaidie kwa ajili ya watoto wao kwenda kwenye maeneo mbalimbali ambayo wamechaguliwa kwa ajili ya kwenda form 5. Lakini baada ya jana kusikia ile taarifa, kwa kweli nilifarijika na nikasema kweli mama ni mama na ameona na ni ukweli usiopingika, ni jambo ambalo amefikiri kwamba lilikuwa linamkera sana, akaona kwamba ni lazima tuone namna bora ya kuweza kusaidia hawa watoto wetu. Ni ukweli sisi ambao tunatoka kwenye maeneo huko ambayo yana vijiji, watoto wengi maskini ya Mungu akishamaliza form 4 anakuwa mzazi wake hana uwezo wa kumwendeleza, anaolewa. Matokeo yake unakuta kwamba zile ndoto zake zinakuwa zimekatika. Lakini sasa kwa hili ambalo mama ameliamua, kwa kweli mimi naomba nimpongeze kwa dhati sana, na kwa kweli amegusa kabisa hisia za wananchi wetu hasa huko chini. Lakini pia kwenye mazuri pia kuna mengine yana changamoto. Nikiangalia kwenye swala zima la hii 10% kwenye halmashauri. Unajua sio halmashauri zote zina kipato kikubwa. Kuna halmashauri zetu nyingine huko mwisho wa siku yani ukiangalia fedha ambayo inapatikana katika makusanyo ni kidogo sana. Yani huwezi kufananisha halmashauri za mijini na halmashauri za vijijini. Kwa hiyo 10% iliyokuwa inapatikana, unaweza kukuta labda kwenye halmashauri inapatikana milioni 400. Kwa katika hizo 400 uzigawanye 4 4 2, nayo bado ilikuwa ni changamoto, watu wengi walikuwa hawawezi kupata hiyo mikopo. Sasa leo inapokwenda tena kupunguzwa ikawa 2 2 1, kidogo sijaiona kama imekaa sawa. Nafikiri serikali hebu ijaribu kuangalia vizuri, kutafuta chanzo kingine cha mapato kwa ajili ya miundombinu ya wamachinga kuliko kuitafutia huku kwenye hii 10%. Hii kwa kweli ni changamoto. Kwanza hela bado ilikuwa ni ndogo, lakini pili ilikuwa haiwafikii kina mama wote ambao walikuwa wamekusudiwa. Sasa ikija tena ikapunguzwa, ndio itazidi kupunguza zaidi idadi ya watu ambao hasa sisi kwenye maeneo yetu ya huko vijijini. Kwa hiyo mimi niombe tu serikali iangalie chanzo kingine, sehemu nyingine ambayo inaweza ikapata hiyo 5% kwa ajili ya kutengeneza hiyo miundombinu ya wamachinga. Kiukweli mimi kwa upande wangu ni kweli michango ipo, lakini ilikuwepo, yani kwamba watu sasa wanaangalia kutoka kwenye ada, yani waangalie sasa kwenye hii michango. Na hii michango kwa kweli inakera na ni malalamiko ya watu wengi. Ila nadhani kuna baadhi ya maeneo, kwa sababu mimi binafsi kama mbunge, mwanangu amesoma shule ya serikali form 5 na 6, na kiukweli hela ambayo nilikuwa nikitoa, nilikuwa natoa ada labda na vitu vingine ambavyo ni vya kawaida tu kwa pale shuleni. Sasa sijui ni kwa sababu ni shule za mjini ama ni vipi, lakini binafsi sikuiona hiyo changamoto, lakini kuna maeneo ambayo wanalalamikia. Hata hiyo pia ambayo tulikuwa sisi tunaiona kidogo ina nafuu, bado kuna wazazi wengine walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo inawezekana kwamba michango ikawa ni mingi na inaumiza watu, lakini sijui ni kwa kiwango na ni sijui ni kwa kiwango gani, lakini mwisho wa siku angalau mtu unapoona kwamba mtoto anapata elimu, serikali inapoamua kwamba kugharamia yale masuala ya elimu, kidogo inakuwa ina nafuu fulani tofauti na kutokuwepo kabisa. Yeah.
Okay, kwa majina naitwa Aida Joseph Khenani, ni mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini mkoa wa Rukwa. Tumetazama namna ambavyo bajeti iliwasilishwa jana na namna ambavyo yale maeneo ambayo tulitarajia muonekano wa bajeti ambao wabunge tulikuwa tunaitarajia. Jambo la kwanza tumeona serikali imegusa jamii moja kwa moja kwenye suala la kuondoa ada kwenye kidato cha tano na cha sita. Ni jambo jema, lakini nimekuwa na shauri mara kadhaa na kwenye hili jambo itabidi tushauri. Kwenye changamoto za elimu, kabla ya kufanya maboresho yoyote ni vizuri kuwashirikisha kikamilifu wadau wa elimu. Walimu, wanafunzi pamoja na wazazi wanajua changamoto zilizopo kwa wanafunzi. Inawezekana serikali inaweza ikatatua changamoto hiyo kuliko ada peke yake, lakini kwa hatua hii ya awali tunapongeza kwa hatua hiyo ya kuondoa ada, lakini ni vizuri kwenda kukaa na wadau wa elimu ili waeleze changamoto nyingine zaidi ambazo zinawatesa wazazi au wanafunzi. Lakini jambo jingine tumeona serikali imekuja na suala la kuweka ruzuku kwenye mafuta, lakini huo ni mkakati wa muda mfupi sana. Kama bunge, wajibu wetu ni kusimamia serikali Na kuishauri serikali. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na mkakati wa muda mrefu. Majanga haya hatuombei kwamba kesho yatatokea. Kulikuwepo COVID, leo imetokea hii vita. Kwa lazima kama taifa tuwe na mikakati ya kwetu, pamoja na kwamba hii ni vita ambayo imeathiri dunia nzima, lakini lazima tuwe na mikakati ya kuboresha kwamba inapotokea jambo, kwa mfano swala la mafuta, lazima tuwe na magara yetu kama taifa, ili hata yawezekana ikitokea vita kama hii kwetu ikawa fursa. Lakini pia tumetazama kwenye swala la kilimo, serikali imetazama kwamba ndio kipaumbele cha sisi wabunge ambao tukizungumzia, imeongeza bajeti, lakini bado tunatakiwa kusema bajeti kutengwa ni jambo moja. Kumekuwa na changamoto ya kuchelewesha kupeleka fedha. Kwa kutenga ni jambo moja na kupeleka ni jambo jingine. Tuwasihi serikali kwa kuwa wameanza kwa kusikiliza kuongeza fedha kwenye bajeti, basi wasikilize kwamba tunahitaji fedha za maendeleo ziende kwa wakati na zikatende vile ambavyo wabunge na kwa tumetarajia. Jambo la mwisho, tunapozungumzia kilimo tunazungumzia mbadala hata wa kuweza kuondoa hii changamoto ya hali ngumu ya maisha ambayo iko sasa hivi. Tunazungumzia changamoto ya mafuta, lakini leo tuna maeneo mengi Mungu ametujalia nchi yetu, lakini tumepata maziwa makuu. Kwa namna nyingine, tukitumia resources ambazo Mungu ametupa kwenye taifa letu, tutakuwa na kilimo cha umwagiliaji. Alizeti tunaweza kulima zaidi ya mara tatu kwa mwaka. Kwa ni swala la uthubutu wa viongozi waliopo madarakani, na ndio ushauri wangu. Tunapimana pia uwezo wetu kwenye mazingira magumu kama haya yakitokea, kwamba tunaweza kusolve namna gani. Asante.
Jimboni kwako ni kati ya majimbo ambayo yana hali ngumu sana kiuchumi na haswa kwa wajasiriamali wadogo. Sasa mimi swali langu kwako Mheshimiwa Mbunge, je, unawasaidiaje wananchi wako na unaishauri nini serikali kutokana na bajeti hii ulivyoiona kwa ujumla wake?
Jambo la kwanza, ukitazama bajeti imegusa upande wa elimu, imegusa upande wa jasiriamali. Ushauri wangu kwa serikali, tumeona changamoto nyingine zinatokea kwenye maeneo ambayo serikali inatenga kwa ajili ya hawa watu wanaitwa machinga. Machinga kazi yao ni kutembea, wanauza kwa watu ambao watakutana nao barabarani. Kwa hiyo pamoja na jambo jema la serikali kutenga maeneo, tutenge maeneo ambayo yatakuwa rafiki kwa hao watu wanaitwa machinga. Lakini jambo jingine, tunaona Mheshimiwa Rais amejidhatiti kwenye swala la elimu, akiamini ni urithi pekee kwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa sababu rais ameshafanya hivyo, ni wajibu wetu sisi wabunge na wale ambao ni washauri wake mawaziri kumshauri vema kwenye elimu kipaumbele ni nini. Na kama taifa lazima tuwe na kipaumbele. Hatuwezi kwenda na elimu, tukaenda na viwanda, tukaenda na nini. Ameonyesha kwenye kilimo, tukiamini itakuwa mbadala wa kuondoa changamoto ya ajira kwa vijana wengi wanaohitimu.
Okay. Wanawake sasa wanapewa kipaumbele kama tulivyoona Mheshimiwa wetu Rais ni mwanamke, lakini wanawake sasa wameweza kufanya mambo mengi sana mazuri kutokana na matatizo ya wanafunzi haswa watoto wa kike mashuleni, ukizingatia wewe ni mbunge wa jimbo lakini ni mbunge mwanamke. Je, unaishauri nini serikali kutokana na watoto wa kike mashuleni kutokana na hadha ya taulo za kike?
Asante sana. Mheshimiwa Rais ni mwanamke kwa mara ya kwanza, lakini naamini mambo anayoyafanya pia yameondoa kasumba kwa Watanzania wengi ambao waliamini kwamba wanawake hawawezi. Lakini sisi wengine ambao pia tumepata dhamana, kama mimi nimekuwa mbunge wa kwanza wa kuchaguliwa mwanamke kwenye mkoa wa Rukwa. Naamini tuliopewa dhamana tukifanya vizuri tunaonyesha njia. Na ili tuonyeshe njia, lazima zile changamoto zinazowakumba watoto wa kike mashuleni, ikiwemo swala la taulo la kike. Tumeona kuna swala la kuondoa kodi, ni jambo jema. Unaona kwamba ni namna gani sasa serikali imeona mtoto wa kike akiwekewa mazingira rafiki ana sifa kuwa kiongozi na anafanya vizuri, na ni vizuri zaidi pia anaweza kufanya zaidi hata ya wanaume. Kwa hiyo tuwatambue wanawake kwamba ni viongozi na wanaweza kufanya vizuri kama wanaume au zaidi ya wanaume, kwa kuwa na wao ni binadamu kama wanaume walivyo.
Okay, lakini nini kipaumbele chako katika jimbo lako, na ukizingatia umeonekana kuwa mbunge mahiri sana, ukiondoa wanamke, kwa kweli umesimama, umewazidi hata wanaume wengi sana kwa kuuliza maswali mazuri sana ya wananchi wako, lakini umeonekana ukiwatetea kwa nguvu sana wananchi wako. Je, nini sasa kipaumbele chako wewe kama mbunge wa jimbo na uliyetokana na wanawake?
Asante sana. Kipaumbele changu cha kwanza ni kipaumbele cha wananchi wangu, ndio maana naitwa mwakilishi. Kwa hiyo ili uwe mwakilishi lazima uwasikilize unaowakilisha. Kipaumbele changu cha kwanza ni kuwasikiliza wale walionifanya leo nikaitwa mheshimiwa mbunge. Huwezi kujiita, ila kuna watu watakufanya uitwe mheshimiwa. Kwa kuwa waliniamini na mimi imani nitailinda.
Nashukuru. Mimi kama nilivyotambulishwa na mmoja wenu, naitwa Subira Mgalu, ni balozi wa kuhamasisha kulipa kodi kwa hiari.
Naanzia hapo ambako mmetaka nilizungumzie swala la kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anayetimiza umri wa miaka 18 kuwa na tini ambayo itahusika kwa namna moja au nyingine kama ni utambulisho wake. Sasa hili naomba ieleweke na natambua Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu atakuja kuitolea ufafanuzi, lakini tafsiri yake kwa sababu kuna sekta isiyo rasmi ambayo ni kwa kiwango kikubwa ni asilimia wengi wa Tanzania wanajishughulisha na hiyo sekta ambayo sio rasmi, na kwa kuwa wigo wa walipa kodi muda mrefu ulikuwa kama milioni 3, na sisi tuko takriban tunakaribia pengine milioni 60 kwenye sensa inayokuja mwezi wa 8 2022. Kwa hiyo ni wazi kupitia usajili huu wa tini kwa kila Mtanzania atakayekuwa ametimiza miaka 18 na kuendelea, itaongeza idadi ya walipa kodi wengi, itaongeza wigo wa walipa kodi. Kwa hiyo lakini si kwamba kuwa na tini tu ndo mara hapo hapo utalipa kodi, hapana. Lakini itahusisha na wale ambao watakuwa na shughuli zinazowapatia kipato. Kwa hiyo utozaji wa kodi utaendana na namna shughuli zinazokupatia kipato. Kwa hiyo kwa wale wa Tanzania wengi wamesema wao wengine wanakuwa wako mashuleni hawajapata ajira. Kwa hiyo wale ambao watakuwa hawajapata ajira watakuwa nadhani hawatatozwa kodi. Lakini kimsingi pia katika ukiwa na tini, na kwa kuwa vijana wengi pia wanafanya manunuzi kwa niaba ya wazazi, unatumwa, nadhani katika ile kampeni yetu ya kuhakikisha kwamba wale wanunuzi unaponunua unadai risiti, itakuwa na tija zaidi, kwa sababu hata zile risiti pengine itatakiwa kipengele kwamba unataja TIN namba yako. Kwa hiyo mimi nadhani hili tuipongeze serikali kwamba kwa kufanya hivyo itakuwa imesaidia kupanua wigo wa walipa kodi, lakini wale ambao watakuwa hawana kipato chochote sidhani kama watahusika, lakini njia mojawapo sasa ya kuelekea kwamba nchi nzima kama ambavyo kila mmoja anadai kuwa na kitambulisho cha taifa NIDA, nadhani ndio muhimu umefika sasa, kitambulisho cha taifa kitaenda sambamba na TIN. Ndio. Kwanza nitaka niseme, umesema vizuri kwamba kila Mtanzania anapofanya manunuzi analipa kodi, lakini ukweli kwamba licha kwamba anakuwa analipa kodi, lakini serikali inapata wakati mgumu. Wengi wa wanunuzi au Watanzania wanaofanya manunuzi hawadai risiti, kwa sababu ili uweze kuisaidia serikali na kuwa mzalendo kwamba umelipa kodi kwenye bidhaa, lakini kama haudai risiti, ina maana mtu ambaye hakupi risiti, serikali haiwezi kupata kodi ambayo wewe umelipa. Na wengine wanaenda mbali zaidi, kama alivyosema waziri wa fedha, wana bargain kwamba kuna bei ambayo ya risiti na kwa bei ambayo sio ya risiti. Kwa hiyo kuna Watanzania wenzetu wengine ambao pengine bado hawajajua umuhimu wa wewe kudai risiti, anachagua bei ambayo sio ya risiti, ambayo ile haina kodi. Lakini mimi nawaomba kwamba tuione dhamira njema ya nia hii ya serikali. Kama ambavyo nimesema, kila Mtanzania anahitaji kuwa na kitambulisho NIDA. Na hata mimi binafsi nina tini, lakini tini yangu ambayo pengine labda niliitumia kuagiza gari na nini, si mfanya biashara, ni mwakilishi tu wa wananchi, nalipa kodi pengine kupitia mshahara tunayolipwa, lakini sidaiwi kodi zingine kwa kuwa nina tini. Kwa hiyo mimi nataka niwatoe hofu kwamba kama kutakuwa na wale wa vijana wetu, hata mimi na watoto wengine wanakaribia kufika miaka 18, kama hana kazi yuko masomoni, ili mradi ana tini, ina maana lakini itasaidia pale atapokuwa ameanza kupata ujira wa kipato chochote. Kwa hiyo pale pale takwimu zake zitakuwepo, atakuwa kwenye database, atakuwa na tini yake. Kwa hiyo aanzi upya, mradi tu atakuwa anaboresha taarifa zake, ataanza kulipa kodi kama raia mwema wa Tanzania. Kwa hiyo tuondoe mashaka katika hilo.
Asante mheshimiwa.
Jambo Tanzania, majina yangu naitwa Condester Mundi Michael Sichalwe, ni mbunge wa jimbo la Momba. Tunashukuru kwa wasilisho zuri sana la bajeti. Tumeisikia bajeti ya Mama Samia, kwa kweli imeleta matumaini, lakini kama tu matumaini hayo yatakuwa mazuri kama itaenda kutekelezwa sawasawa na ambavyo imesomwa. Maana swala la kusomwa ni lingine sawasawa na mapendekezo ambayo tumewapa, lakini swala la kwenda kutekeleza sawasawa na kile walichokisoma na kile ambacho sisi wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi tuliwashauri. Yako mambo kadhaa ambayo kweli yamefurahisha. Cha kwanza kabisa ni kwenye teknolojia. Mimi ni mwana teknolojia, kwamba kwenye baadhi ya kurasa za Mheshimiwa Waziri alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba Ni lazima tuhakikishe kwenye taasisi zetu nyingi za serikali tuachane na mambo ya paper, twende kwenye paperless. Kama mtu ambaye naongelea sana mapinduzi yani ya viwanda ambayo dhima yake kubwa zaidi imebeba teknolojia. Kwa hiyo tunatamani kuona sio tu kuwa paperless kwenye makaratasi ofisini, tunatamani kuona serikali pia inapokea swala la paperless when it comes to money, na ile ni Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa sababu sasa hivi kwenye wakati tulionao duniani huko tuna promote sana kuwa na mambo ya digital currencies. Kwa hiyo kama tuna promote kuwa na paperless maofisini, when it comes to the money as well, tuweze kuendana na teknolojia iliyopo duniani. Lakini swala lingine ni kuhusiana na matumizi ya baadhi ya taasisi za serikali ikiwa kwenye magari na kwenye mafuta. Ni kweli na sisi tunatamani kuona wenzetu wa serikali na wao wakati mwingine wafanye kama wabunge. Sisi wabunge wetu tunapimiwa hata mafuta ya kwenda jimboni kwako unapimiwa kilometers. Mimi kama natoka hapa Dodoma mpaka nafika Momba ni kilomita ngapi? Na wakati mwingine inawezekana hata unapigiwa hizo kilometers ni kwa bei ya mafuta ya mwaka jana, lakini ndio hicho unachopewa. Lakini pia when it comes to magari, ukikopeshwa gari unalipa, hupewi bure, unakuja kulipia. Kwa wakati mwingine hawathamini hivyo vitendea kazi vya serikali kama magari na vitu vingine, kwa sababu mtu anaona hata gari ikiharibika hana uchungu, kwa sababu kwanza halipi, alafu hatoi hela yake mfukoni, anaenda kuandika tu. Ndio maana utakuta mtu ni gari ya serikali tunapeleka kwenye nanilia, kwenye gereji za serikali itatengeneza. Wanapika pika tu mabili huko. Mtu gari ilibidi itengenezwe kwa milioni 4, enda kutengeneza milioni 12, milioni 30. Watu wengine kama sisi Momba halmashauri zetu hazina hela. Lakini kama hawa viongozi hawa na wenyewe wateule hawa wangekuwa anajua anakopeshwa na ile gari ni lake, likiharibika fanye ziara. Sasa mimi mbunge niseme gari likiharibika hivi, eti namwambia mwananchi aliyoko kule Usoche, mwananchi aliyoko kule Itumba, aliyoko Siliwiti, aliyoko Iyendwe, eti sitakuja kwenye ziara gari imeharibika. Utajua wewe utafikaje? Utaondoka na punda, utaondoka na baiskeli, utajua kama utaenda kukodi gari ulipie, mwananchi hicho hakijui. Kwa hiyo itakufanya utathamini kile kitu chako, kwa sababu utaenda kutengeneza. Mbunge hawezi kwenda kutengeneza gari lake kwa milioni 8, yani kununua tu nanilia vifaa vya kawaida. Otherwise kama labda hiyo gari inakaribia kunoki engine. Kwa na wenyewe akikopeshwa, mtu akijua gari ni yake, ikiharibika kifaa mkurugenzi ataenda kupimwa kwamba kwa nini hujaenda kazini, atasema gari haijaharibika, lakini gari haijaharibika ataandika mabili, watafanyaje? Kwa wakati mwingine ni kweli itatusaidia kupunguza, mtu kikisha kuwa kitu chake watakiheshimu, na kweli itasaidia kupunguza hayo matumizi yasiyokuwa na lazima. The same hata kwenye mishahara, kweli mtu anaondokaje kwenye nafasi yake anaendelea kulipwa mshahara? Mbona wabunge na wenyewe sisi sasa hivi si watumishi wa umma? Wako wabunge wangapi ambao sasa hivi hawako kwenye bunge la 12? Kwani wanaendelea kulipwa mshahara? Biashara yao iliishia pale 2019. Kwa nini mtu aendelee kulipwa mshahara kwenye cheo ambacho hakipo? Na wenyewe wamerudi wanatumika kwenye majukumu mengine. The same iwe hivyo, yani kuwe kuna nanilia, kuwe kuna balance kwenye kutekeleza hizi sheria, kusiwe kuna double standard. Hizi double standard zingine ndio zinafanya tu tupoteze mapato. Kwa mfano hiyo bilioni 500 ambayo ataokoa, bilioni 500 inajenga kilomita zaidi ya 200 kwenye jimbo langu. Hapo kwenye bilioni 500 mnaweza mkapata mpaka barabara kabisa ya lami. Umeona? Ni kama barabara labda ni za mchanga za changalawe. Unafungua barabara zote za jimbo la Momba na unakuza uchumi wa jimbo la Momba. Mwezi ukafanya tuna mapato chini ya bilioni 2 tukafikia mpaka bilioni 5, taifa likapata faida. Lakini jambo lingine ambalo naona limemgusa kila mwananchi ni kuhusiana na kufuta ada kwa A levels form 5 na form 6. Tunaishukuru sana serikali kwa sababu itawasaidia kuwapunguzia wazazi mzigo na itafanya mzazi yote asitafute tena sababu kwamba jukumu lilobaki labda ni michango midogo, mahitaji mengine ya nyumbani ambayo mzazi lazima uwajibike, lakini swala la ada lisiwe tena kigezo mtoto ambaye amechaguliwa mzazi kuanza kuona sijui sina hiki sina hiki, serikali imetusaidia. Lakini otherwise yako mengi, hata bado bajeti ya kilimo kama itaenda kufanya na vile ambavyo imesomwa lakini na ikasimamiwa. Maana sio kwamba miaka ya nyuma wakati mwingine hata kama bajeti zilikuwa ndogo, sio kwamba zilikuwa hazisomwi, lakini hata kwenye hicho kidogo kilichokuwa kinasomwa bado wakati mwingine utekelezaji ulikuwa haufanani na vile ambavyo yamewasilishwa. Kwa wakati mwingine kusomwa ni sawa, Kupanga ni sawa, lakini kutekeleza. Yani mtu anaweza akasema tu mimi nataka kupata A, lakini unajituma kwenye hiyo A, unasoma sasa sana, au unasema nataka kulima ekari 20 sasa hivi. Je, unaamka kweli shambani kwenda kulima? Je, una mbegu nzuri? Unapalilia vizuri? Kwa the same, bajeti imesomwa, je, utekelezaji? Wale wagani kule chini kwenye kilimo wamewasimamia maafisa ugani? Wameenda kweli kumshauri mkulima kwamba labda mahindi yako uyakaushe hivi ili usije kupata hasara. Sio baadaye mkulima analima ametafuta mbolea, baadaye anakuja kukwambia mahindi yako hayana viwango, auze wapi? Hawakufanya kazi yao hapo mwanzoni. Kwa hiyo tunaomba, imesomwa ni kweli iko vizuri, lakini kwenye kwenda kuitekeleza. Na sisi kama wabunge ambao pia tuwezi tukasema tu ni viongozi wa serikali, hata sisi pia ni viongozi wa serikali. Sisi tutasimama kwenye nafasi yetu kuhakikisha bajeti inatekelezeka vizuri, kuwapa moyo wananchi katika kujituma, kufanya kazi, kuhakikisha sisi wote tunashirikiana kwa pamoja, tunajenga taifa letu, kujenga Tanzania ambayo iko imara. Asante. Kwa mfano kwenye swala la michezo ambacho mimi niweze kuomba, wakati mwingine Wizara ya Michezo especially kwenye vijijini, sisi ni wabunge wengine tunatokea kwenye majimbo ya vijijini, isiishie tu mjini. Mtu akiwa anacheza Mbeya City ndo anatambulika, mtu akiwa anacheza wapi, waende pia kule chini vijijini, kuna vipaji, kuna vijana wamemaliza tu darasa la 7 hawana, kwa kama bajeti yao imeongezeka, waende kule kufechi vipaji, wawezeshe watu. Wakati mwingine tumewaachia labda wabunge, tunafanya hiyo kama sehemu ya kujiweka karibu pamoja na wananchi wetu. Tunatamani kuona msaada wa wizara na wenyewe wanatusaidia, especially inapokuja kwenye vifaa vya michezo, mipira, jezi, vitu gani, hivyo ndio venye vitawamotisha vijana. Sasa utakuta kwa mfano kama kwenye jimbo langu hatujawahi kuaga hata sijui na cup. Mimi ndo nilianzisha ligi inaitwa Condester Cup ambayo nimeifanya, nilianza toka mwaka jana Mei nikaja kufunga November last year 2021, na naibu waziri Mheshimiwa Paul Negekuli alikuja kufunga hiyo ligi, lakini it's very expensive kwa sababu mimi siwezi kuendesha ligi kwa kutumia mfuko wa jimbo, siwezi kuendesha ligi kwa kufai. Kwa wakati mwingine unatoa pesa mfukoni. Kwa tunaomba wizara itusupport na wale maafisa michezo walioko kule wafanye kweli kazi zao. Wapo tu kwenye halmashauri zingine wanatumwa kazi zingine ambazo hata sio zao kwa sababu hawana cha kufanya. Lakini right, kama wizara ingekuwa ikipanga bajeti inawafikia mpaka kule, inawawezesha kupita huko kwenye vijiji. Michezo ni ajira. Ziko baadhi ya nchi wananchi wake ni matajiri au wamefanikiwa kwenye swala la michezo tu. Kwa na sisi tuwekeze, tunapoendelea kulalamika ajira ni chache, tuwe wabunifu kwenye vitu vingi. Tunapowezesha watu kulima, tunapowezesha watu kwenye biashara, tuwawezeshe hata watu kwenye michezo. Tupate vijana wengi ambao mtu hata ona anataka kwenda kukaa ofisini. Ni nani atataka asilipwe kama akina Lionel Messi walivyokuwa wanalipwa? Ni nani atataka alipwe kama Waafrika kina Drogba walivyokuwa wanalipwa? Ni nani? Unaweza usitamani hata mtu, hata kama alikuwa ni mwanasiasa, labda awe ni mtu anapenda kutumikia watu kama sisi, anaweza asifanye siasa kwa sababu si analipwa vizuri. Yes, kwa tunaomba iende kule chini kutoka from the scratch vijijini, kuibua vipaji, lakini sio kuibua tu, kwenye kuwekeza na kusapoti timu mbalimbali za kawaida.
Mheshimiwa, umependeza. Gharama ya wigi yako uliyovaa kiasi gani?
Sijui, lakini tutaacha sio kodi.
Gharama yake kiasi gani?
Bwana, tumekosa muda wa kwenda kusuka, kwa tumefanya fanya hivi tu kwa muda kidogo ili kusave mambo yaende. Lakini otherwise kuanzia kesho utaona nimesuka nywele za mkono. Kesho nitafute unioje, utakuta nimesuka twende kilioni. Unajua ndio swaga zangu.
Kwa nini usuke nywele za mkono?
Mimi sijui, ili tu nimeokota okota huko ndani.
Macho Media, thamani kwa wote.